Sisi kama wafugaji wanaozunguka Ziwa Natron hatuna faida na hiyo kiwanda.
Tunalipinga hili kwa sababu ya mambo makuu matatu ambayo tunaweza kuona kwamba ni hasara. Moja, kwanza inatoa uhalisia wa ziwa yenyewe.
Tumejumuika hapa kupinga habari ya kiwanda, uwekezaji wa kiwanda kwenye Ziwa Natron ina madhara makubwa sana ndani ya jamii yetu ya kifugaji.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunajua kwamba wewe ni kiongozi wetu, tunakupenda na kwenye mwaka huu wa 2025 tutakutiki kama unavyojua. Kwa hiyo tutaweka tiki. Kwa hiyo na zoezi hili ambalo linataka kuletwa kwa njia nyingine, tunaomba uone na utusaidie.
Hujambo mtazamaji wa OLDONYO Media, habari karibu nawe. Leo tumejikita zaidi katika nyanda za kaskazini mwa Tanzania ambapo Ziwa Natron limekuwa tegemeo kwa maelfu ya wakazi wa vijiji vinavyolizunguka ziwa hilo. Vijiji 9 vikiwemo Engarasero, Wosiwosi, Pinyinyi, Magadini, Lumbwa, Ilchangi Tisapukin, Londolu, Alaililai pamoja na Merugoi vimeamua kwa pamoja kushirikiana kwa sauti moja kupinga mradi mkubwa wa uchimbaji na usindikaji wa magadi soda unaopendekezwa kuanzishwa katika eneo hilo. Wenyeji wanasema kuwa ziwa hilo si tu ni hazina ya kipekee ya mazingira, bali pia ni uti wa mgongo wa maisha yao ya kila siku. Wananchi wa vijiji hivi wameunga juhudi za serikali kulinda maeneo ya ziwa na kusema kuwa mradi huo unaweza kuharibu mfumo wa ikolojia wa Ziwa Natron ambalo ni makazi ya kipekee duniani kwa ndege aina ya flamingo wadogo wanaozaliana kwa wingi katika eneo hilo. Wawakilishi wa vijiji hivi wanasema hawapingi maendeleo, bali wanataka maendeleo yanayoheshimu mazingira na maisha ya jamii za wenyeji. Wanaamini kuwa badala ya mradi wa magadi soda, serikali na wawekezaji wanaweza kuwekeza katika utalii wa ikolojia, ufugaji endelevu na miradi ya nishati sanifu ambayo pia italinda urithi wa asili wa eneo hilo huku ikileta kipato endelevu. Kwa mshikamano wa pamoja, vijiji hivyo vya Ziwa Natron ambazo kwa asilimia kubwa ni za kifugaji vinaendelea kusimamia kidete na kulinda ardhi, maji na urithi wao wa kitamaduni. Hivyo kupitia mshikamano huo umetuma ujumbe wa wazi kuwa hawakubaliani na mradi wa magadi soda, bali wanaunga mkono juhudi za serikali za kulinda na kutunza mazingira. Taarifa hizi zilimlazimu mwandishi wa habari hizi kutafuta uongozi wa wilaya ya Ngorongoro. Hapa tunazungumza na mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Kanali Wilson Sakulo ambaye amenukuliwa akisema kuwa hakuna mradi kama huo katika Ziwa Natron. Serikali ndio ilitaka kufanya mradi huo, lakini kutokana na umuhimu wa ziwa hilo tumeamua kuhifadhi na kuhamishia wilaya Monduli, eneo la Engaruka. Sijui hizo taarifa umepatia wapi kuhusu mradi, lakini kwangu halipo na haiwezi kufanyika mradi pale, ambalo ni eneo maalum la mazalia ya ndege aina ya flamingo wanaotembea katika nchi karibu zote Afrika Mashariki, amesema Kanali Sakulo, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Kwa majina anaitwa Joshua Mriatoi, mwenyekiti wa kijiji cha Magadini, pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wa vijiji 9 zinazozunguka Ziwa Natron. Na tunashukuru Mungu leo tuko kwa kupaza sauti kulingana na taarifa tunazosikia isiyokuwa na faida kwa jamii. Tulipenda tusimame wote tukiwemo hizo vijiji 9 kupaza sauti kulingana na taarifa ambazo hatujajua ni ya kweli. Tunaungana na serikali yetu tukufu ambayo inajaribu kutuletea maendeleo kwa njia mbalimbali, na tunashukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mengi anayofanyia taifa letu. Pia leo tuko hapa kwa ajili ya kupasa sauti kulingana na miradi au kampuni inayotaka kuja kutoa magadi kwenye ziwa letu la Magadini, Lake Natron. Tunaomba asikie kwamba sisi kama wafugaji wanaozunguka Ziwa Natron hatuna faida na hiyo kiwanda kulingana athari kwa jamii yetu, kwa sababu kwanza kuchukua eneo likubwa hekari 45,000 ambayo inatusababisha kupoteza malisho, kupoteza ardhi yetu, kupoteza pia kugombanisha Wanyamapori na binadamu kulingana maji inayohitajika kwa wingi kuingiza kwenye kiwanda. Kwa hiyo kiwanda ikiwekwa itakuwa shida kwa jamii yetu. Tunaomba iwezekanavyo hiyo kiwanda isitishwe, kama ni kweli isitishwe, kwa sababu ni hasara maeneo yetu. Ziwa Natron tuna faida kubwa sasa hivi kulingana mkataba wa Ramsar, na iheshimiwe hiyo mkataba kulingana utaratibu uliowekwa na dunia kwa ajili ya flamingo. Pia iheshimike kwa sababu sasa hivi watalii wanamiminika kwa upande wa Ziwa Natron. Tunaomba isivurugwe ili tupate faida inayodumu ndani ya jamii kulingana na kiwanda inayotuhamisha kwenye ardhi yetu. Naomba niwasilishe kulingana na grupu hili kwa sababu inatunyima sifa. Asante sana.
Kwa majina naitwa James Sapuro, ni mmoja wa wenyeviti wa vijiji vinavyozunguka ziwa Lake Natron. Tumekusanyika hapa kwa jambo moja tu la kuielezea serikali yetu tukufu kuhusu swala la kiwanda linalotakiwa kuanzishwa kwenye ziwa letu. Tunalipinga hili kwa sababu ya mambo makuu matatu ambayo tunaweza kuona kwamba ni hasara. Moja, kwanza inatoa uhalisia wa ziwa yenyewe, kwamba inabadilisha ile mtazamo unaotambulika kimataifa na kitaifa na kupeleka katika sura ambayo haitaonekana kwamba ni bora. Lakini jambo la pili, kuna viumbe ambazo viko kwenye ziwa hili ambazo ni viumbe ambavyo vinawakilisha taifa letu la Tanzania na hata Afrika Mashariki, na bado kwa asilimia fulani inawakilisha dunia nzima, kwa sababu ni ziwa ambalo linazalisha ndege aina mbili ambayo ni Royal Flamingo na Lesser Flamingo. Lakini jambo la tatu, mazingira inaharibu, yani kiwanda inavyojengwa itatuharibia mazingira. Kwanza kwa sisi wafugaji, mifugo wataathirika kwa ajili ya ile moshi, itaharibu majani. Lakini swala lingine, linapoteza utalii katika kijiji chetu na hata kwenye vijiji vyetu. Kwa hiyo sisi tunapasa sauti hii ili tuweze kufikisha kwa mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kusikia kwamba sisi kama wanaozunguka Ziwa Natron hatukubali kiwanda kujengwa kwa sababu tunaona kwamba inatuletea madhara makubwa sana. Swala la kiwanda ni hasara kwa sisi. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna mapenzi nayo, na hata mwezi wa Oktoba tunaenda kutiki. Tunamuomba atusikilize na atusikie kilio chetu. Baada ya kusema hayo, kiwanda hatuhitaji.
Kwa majina naitwa Keton Ngairugoi, mwenyekiti wa kijiji cha Londolo, kata ya Merugoi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo. Tumejumuika hapa kupinga habari ya kiwanda. Uwekezaji wa kiwanda kwenye Ziwa Natron ina madhara makubwa sana ndani ya jamii yetu ya kifugaji. Kwanza, hekari wanailitaja hatuwezi kuipata, ni hekari kubwa sana. Italeta athari sana kwa jamii yetu ya kifugaji kwa sababu ni eneo ya malisho, na baada ya kiwanda hicho, ikijengwa hiyo kiwanda italeta uhaba mkubwa sana ya maji ndani ya mifugo na binadamu. Kuna binadamu sasa ambayo wanategemea maji kwa kulima. Sasa ile kiwanda ikipatikana, ile uhaba wa maji itakuja, italeta furugu ndani ya vijiji kwa vijiji au mifugo na binadamu na wanyamapori. Kwa hiyo tumejumuika hapa kupasa sauti yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atusikie, kwa sababu ni mama mahiri, ni kiongozi wa nchi anayesikiliza kero za wananchi wake. Hatuna mashaka naye. Tunakushukuru sana, na Oktoba tutaenda kuitiki. Hatutaki kiwanda, hatutaki. Asanteni sana.
Majina ni Julius Charles Ndikere, mwenyekiti kijiji cha Pinyinyi. Leo hii tumeungana na wenyeviti wenzangu kutoka eneo la Ziwa Natron. Wote tumepata taarifa kwamba kuna ujenzi wa kiwanda ambayo kinaendelea ambayo inajengwa maeneo ya ziwa. Na sisi kama wenyeviti pamoja na malaigwana wa mila tumeungana pamoja, tumesema kwamba hatupo tayari.
Na tunapoangalia Lake Natron ndio tunaweza tukasema ndio sehemu kubwa duniani ya masalia ya Lesser Flamingo. Na pamoja na kwamba serikali yetu inasupport sana masuala ya utalii, iwapo tutaenda kuridhia ujenzi wa kiwanda, maana yake tunaenda kupoteza watalii ambao wanamiminika katika vijiji vyetu kwa kuja kuangalia flamingo. Na pia ukijaribu kuangalia ndio masalia, maana yake tunapoenda kuruhusu kiwanda tumeamua kuua masalia yote ya flamingo. Maana yake tunaweza tukasema kwamba hawataweza kupatikana tena, sababu tunapoua sehemu ambayo ndio sehemu ya masalia, maana yake hawatakuwepo tena kwa miaka ijayo. Kwa hiyo sisi tunaungana wote kwa pamoja kusema kwamba mikiyieu enkiwanda tiai, mikiyieu enkiwanda tenaalo, mikiyieu pookin. Kitejo pookin mikiyieu.
Kwa majina naitwa Julius Lemsangara, mwenyekiti wa kijiji cha Ilchangi Sapukin. Na mimi naunga mkono kwa hoja wenyeviti waliopita pamoja na malaigwanani yetu kusema kiwanda ambayo inasemekana inajengwa kwenye ziwa letu Natron hatukubaliana nayo, na pia napenda kusema kama anahitaji kiwanda aende huko Ngaruka, aende huko Ngaruka akachimbe huko Ngaruka.
Kwa majina naitwa Loserenda Leng'otonya, mwenyekiti wa kijiji cha Lumbwa. Kwanza nianze kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha kwa siku ya leo. Kwanza ni siku ambayo tunapasa sauti kwa mtazamo ambao tulikuwa tunaambiwa kwamba Ziwa Natron linajengwa kiwanda, na tunakubaliana na wenyeviti wote wa vijiji, nasema hatutaki kiwanda kijengwe ndani ya ziwa letu Natron. Kwa hiyo kama wale ambao wanataka kuchimba na magadi wakachimbe huko Hengaruka, sisi hatukubaliani kama vijiji ambao tunazunguka na ziwa Natron. Kwa hiyo hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali kama vijiji tunavyozunguka. Asante sana.
Kwa majina naitwa Christopher Nduruai Mole, niliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Engaresero mwaka 1999 2009. Naungana na viongozi wote wa Malaigwanani na wenyeviti wa serikali ya vijiji pamoja na vitongoji na wananchi kwa ujumla wanaozunguka katika ziwa hili la Natron kupinga ujenzi wa kiwanda kwa sababu ina madhara mengi kwa binadamu na mazingira na uchafuzi wa mazingira kwa asilimia kubwa, hasa kwa mifugo kutokana na viwanda vikubwa itakayoathiri mazingira ya wananchi. Nakumbuka kwamba tulianza kupinga mwaka 2008 tarehe 23 mwezi wa kwanza 2008 tulipokwenda kupinga katika shirika la mazingira la taifa NEMC, tukielezea kwamba haitawezekana kwa ajili ya mazingira kuharibika na wananchi wanaozunguka watataabika. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan isitishe zoezi hilo kwa ajili ya wananchi wetu ili wasipate shida kwa sababu hii. Katika ziwa letu tunapata faida kubwa ya wananchi kutokana na flamingo wanaozunguka wanaosaliana pale, na kidunia ziwa letu ndio linazaa flamingo wanasalia pale. Kwa hiyo imeandikishwa kitaifa na kimataifa na Ramsar Site. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni maalum na haiwezekani kuwekwa tena mradi juu ya mradi mwingine. Tunaomba sana tusaidiwe. Naomba sana tusaidiwe, serikali yetu isitishe zoezi hili lisije likaathiri wananchi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunajua kwamba wewe ni kiongozi wetu, tunakupenda na kwenye mwaka huu wa 2025 tutakutiki kama unavyojua. Kwa hiyo tutaweka tiki. Kwa hiyo na zoezi hili ambalo linataka kuletwa kwa njia nyingine, tunaomba uone na utusaidie. Baada ya kusema hayo, nikushukuru na ninaamini kwamba utatusikia.
Kwa majina anaitwa Tulito Karino, kiongozi wa mila, natokea kijiji cha Ilchangi Sapukin. Tuko hapa kwa kujumuika pamoja ili tuje tupase sauti ya pamoja na kueleza na kubainisha faida ambayo tulikuwa tunapata katika ziwa letu la Natron tofauti na ikichukuliwa na watu wa viwandani. Kwa sasa hivi katika ziwa ya Natron tunafaidi kwa mifugo kwa sababu tunapata malisho, Lakini pia tunakuwa na wanyama kwa wingi, lakini pia tuna flamingo, tunapata watalii wanakuja kupiga picha kila wakati, na halmashauri zetu zinakusanya mapato. Halmashauri tatu, halmashauri ya Ngorongoro, halmashauri ya Monduli na halmashauri ya wilaya ya Longido. Sasa ikiletwa kiwanda, sisi tutakuwa na hasara kwa sababu lazima tuhame na tutapoteza maeneo ya malisho, lakini pia viumbe kama hizo flamingo na wanyama itakosekana katika ziwa hili la Natron. Kwa hiyo tunaona kwamba tutapata hasara kuliko kupata ile faida ambayo tumezoea kila siku. Asante.
Ore taa inkarn naaji Meihaa Laiserri,
Kwa majina naitwa Meihaa Leseri, natokea kijiji cha Osiosi, lakini pia ni Laigona wa Morani katika mlima wa Gilai.
enkijiji e Wosiwosi, ara olaiguanani lormurran lele donyio le Gilai. Kidolta ajo ore enkoitoi enkiwanda niidim ayaki iyiok madhara amu idim aitushie iyiok, niidim ataa ore enkaro niidim ataa itanyamal iyiok tenkarunoto.
Tunaona kwamba njia ya kiwanda inaweza kutuletea madhara makubwa sana, kwa sababu kwanza itatuhamisha, lakini pia itatuletea shida katika malisho ya ng'ombe, kwani sisi kama jamii ya Kimasai tunachokiangalia zaidi ni mifugo yetu.
Naa ore iyiok kira irmaasai naa ore entoki niking'orita naa nkishu.
Hivyo tunaona kwamba ikitokea hicho kiwanda ikafunguliwa, itatuhamisha katika vijiji vyetu, lakini pia itatugombanisha ndani ya jamii, kwa sababu vijiji vyote vimepakana.
Neeku kidol ajo tenelo nai peeboli ina kiwanda niidim ataa iltung'anak lina kijiji, niidim ataa eyaki iltung'anak kutitik olarrabal amu ipakana nkijijik.
Hivyo itatuletea taharuki sisi kwa sisi, na sisi ni jamii moja, na hivyo hatutaki kugombana, na kwa sauti moja, kiwanda hatuhitaji.
Ore enkijiji wenkijiji naa kipakana nkijijik metaa kitejo mikiyieu nai enkoitoi enkiwanda.
Mimi naitwa Lamirika Ilemekang'a Laigwanani katika kata yetu ya Merugoi. Hapa tumejumuika wote kwa ajili ya kutaka ili shirika ambayo linataka kujenga kiwanda hapa kwenye ziwa letu la Natron, hatutaki kabisa, tunajumuika na wenzetu. Kwa hiyo waliotangulia na mimi kuongea, tunaunga hilo mkono. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sikiliza kilio chetu. Kwa muda kama huu wa kiangazi, hilo ni sehemu nyeti kabisa kwa wafugaji kupeleka ng'ombe yao kwa wakati huu, maana maji zinaweza kupotea potea sehemu zingine, ikawa hata kama hiyo ina chumvi bado linasaidia mifugo. Hatutaki kujengwa.
Kwa jina naitwa Daniel Sironga, ni mwenyekiti wa shirika la CBO ya Nkarasero, shirika ambalo tuna magaidi 104 vijana wanaoongoza watalii kwenye ziwa Lake Natron. Tumepata taarifa kwamba kuna wawekezaji wanataka kuwekeza kwenye ziwa Natron kwa ajili ya kuchimba magadi, na ziwa hilo ni ziwa la kihistoria Ramsar site, ambao ndege wanaishi, ndio eneo lenye ndege duniani. Sasa kwa ushauri, tunaomba serikali isikubali kabisa, kwa sababu mapato yanayopatikana na serikali kupitia hao ndege flamingo na ziwa, halmashauri zote tatu, halmashauri ya wilaya Ngorongoro, Monduli na Longido. Lakini vile vile wenzetu kutoka TAWA, serikali inakusanya mapato kupitia TAWA, ambayo mapato hayo yanagawanywa kwenye halmashauri zote kupitia TAWA. Kwa hiyo naomba serikali isikubali kabisa swala la kiwanda, kwa sababu lina madhara kwa ajili ya wafugaji. Mifugo watakosa mahali ya kulisha, lakini pia itaathiri mifumo ya maji, wananchi watakosa maji, watakosa kilimo. Kwa hiyo ninashauri, naomba serikali isikilize, isije ikakubali kabisa swala la kiwanda, kwa sababu linaleta madhara, italeta ukame.
Majina mimi naitwa Lebanguti Moson. Mimi ni mwongoza wageni katika eneo la Ziwa Natron. Nimesimama hapa pamoja na wadau wa mazingira, wenyeviti wa vijiji 9 vinavyozunguka eneo la Ziwa Natron kupinga zoezi la uanzishwaji wa kiwanda cha magadi katika eneo la Ziwa Natron. Na naungana na wadau wa mazingira vile vile na watu wengine ambao kwa pamoja tunaona kwamba kiwanda hiki sio sehemu sahihi endapo itawekwa katika eneo hili kwa sababu zifuatazo. Namba moja, kwanza kabisa kiwanda hiki kitaathiri mazalia ya flamingo, ambapo eneo la Ziwa Natron ni eneo ambalo 75% ya heroe wadogo kwa maana ya lesser flamingo wanazaliana katika eneo hili. Kwa hivyo tutakuwa tumeathiri mazalia ya 75% ya ndege hawa. Lakini la pili, tutaathiri ikolojia ya ziwa. Kwa mfano katika ziwa hili kuna samaki aina ya Alcolapia tilapia ambao nao wanazaliwa kwenye eneo hili na ni adimu sana. Kwa hivyo kiwanda ikianzishwa katika eneo hili litaathiri mazalia ya hao samaki. Lakini pia kwa upande mwingine itaathiri maji, kwa maana kwamba itasababisha uchafuzi wa maji, uchafuzi wa hewa, na vile vile itaathiri hata afya za watu kwa sababu itachafua hewa, na kwa hivyo tunaona kwamba sio sehemu sahihi kiwanda hiki kuanzishwa. Lakini vile vile itasababisha mashimo na hatimaye ziwa litapoteza mvuto, na kwa hivyo hata wawekezaji ambao wamewekeza katika eneo la Ziwa Natron watapoteza fursa hiyo, watu wengi watapoteza ajira ambao walikuwa wanategemea utalii, lakini pia kipato ambacho taifa ilikuwa inategemea kupitia ziwa hili litakosa. Tukifahamu pia kwamba eneo la Ziwa Natron ni eneo ambalo linatumika na researchers wengi. Kwa hivyo hata watafiti wengi watakosa maeneo ya kufanyia utafiti. Kwa hivyo mimi naungana na jamii na wadau wa mazingira kukataa uanzishwaji wa kiwanda hiki katika eneo la Ziwa Natron.